XO. Kisses and Hugs.
Unasikia mtu ana majini mahaba, unasikia huyu ana tabia hatarishi, ndoa za watu zinavunjika, mahusiano ya watu yanavunjika, alafu unakaa unasema huyu ana matatizo ya kisaikolojia. Hapana, sio kila wakati kila mtu anakuwa na matatizo ya kisaikolojia. Wakati mwingine kuna kitu kinaitwa jini mahaba, lakini mimi siwezi kuyazungumzia sana, na ndiyo maana nikamwalika mtaalam ambaye atakwenda kuyazungumzia zaidi, na yeye anaitwa,
Sheikh Sharif.
watu wanapenda kuita Sheikh Sharif Majini.
Naam.
Kwa nini wanatumia hilo jina Sheikh Sharif Majini? Kwa nini Majini?
Ni jina tu kama majina mengine ambayo mtu anayo, ni AKA kwa ajili ya kazi yenyewe ambayo tumekuwa tukiifanya katika kuwasaidia watu na kuwapa watu ushauri, maoni, kwa ndo maana watu wakapenda kuniita hivyo. Kwa hiyo naam,
Oh. Okay, asante sana kwa kuitikia wito wangu.
inshallah.
Na tungeanza labda watu wakaweza kujua jini mahaba ni kitu gani, na mtu ambaye anakuwa na jini mahaba anakuwaje, ana tabia gani na anayapata wapi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza kabisa napenda nishukuru kwa kunipa mwaliko, lakini pia umeuliza swali zuri ambalo linahusiana na jini mahaba ni kitu gani na mtu ambaye mwenye jini mahaba anakuwa na tabia gani. Jini mahaba ni kiumbe katika viumbe ambao Mwenyezi Mungu amewaumba. Mwenyezi Mungu ametuumba duniani makundi mawili. Kuna makundi ya wanadamu na kuna makundi ya majini. Katika majini kuna wabaya na katika majini wapo wazuri ambao hawahusiki na mambo ya kudhuru wanadamu. Na katika binadamu pia wako wazuri na wabaya. Jini mahaba anaweza akawa wa kiume au wa kike. Akiwa wa kike anaenda kufanya tendo la jimai na mwanaume, na akiwa wa kiume anaenda kufanya tendo la jimai na mwanamke. Maana yake ni nini? Maana yake jini mahaba ni kiumbe anayelazimisha kufanya mapenzi na wewe nyakati za usiku, na yeye anaweza akaja aidha kwa sura ya mtu unayemfahamu, anaweza akawa ni dada yako au kaka yako au mjomba wako, saa nyingine hata baba yako mzazi. Kwa hiyo jini mahaba ni kiumbe kama viumbe wengine, lakini kiumbe huyu ana majina yake. Jina la kwanza unaweza ukamuita jini mahaba, jina la pili unaweza ukamuita ashiki, jina la tatu unaweza ukamuita karnair. Ana majina matatu. Kwa hivyo huyu jini mahaba ni kiumbe anayekuja nyakati za usiku, na sio lazima usiku, tuseme anayekuja kipindi ambacho wewe umelala, alafu anakulazimisha kufanya tendo la jimai, aidha kwa nguvu au kwa kukulazimisha au kwa kukurubuni. Kwa hivyo kwa jina lingine tunamuita jini mahaba, na huyu amekuwa ndio jini maarufu sana duniani kwa sababu anaweza akawavaa Waswahili, Wachina, Wazungu, watu wa namna yote na makabila mbalimbali. Kwa hivyo mtu ambaye anayekumbwa na jini mahaba anakuwaje? Kwanza, anapokuwa katika mahusiano, kama hajawahi kuolewa, watu wanapoenda kumposa anakataa zile posa. Lakini pia magomvi ya mara kwa mara na mwenza wake anapokuwa katika mahusiano, kama mwanaume ana jini mahaba, magomvi na mwenza wake hayatoisha, na kama mwanamke ana jini mahaba, magomvi na mwenza wake wa kiume hayatoisha. Kwa hivyo hii ni moja kati ya dalili ambazo za kumtambua mtu ambaye ana jini mahaba. Lakini pia mtu mwenye jini mahaba ni kupata maumivu makali anapokuwa katika tendo la jimai, lakini anapofanya na jini anapata raha na starehe iliyopitiliza. Ila anapokuwa na mwanadamu, maumivu anayoyapata na kuchukia lile tendo inakuwa kwake yeye ni kitu cha kawaida, hata anapokuwa katika mahusiano ya ndoa, kwa sababu jini mahaba sio lazima amfate mtu asiyekuwa kwenye ndoa, anamfata mtu hata aliyekuwa kwenye ndoa. Na aliyekuwa kwenye ndoa ni kumchukia mwenza wake, anapokuwa mbali anakuwa na hamu naye, lakini akisogea karibu hamu inakuwa ni yenye kuisha. Huyu tunamuita kwamba amepata athari na virusi vya jini mahaba ambavyo tunaviita jirithim. Kwa hivyo mtu mwenye jini mahaba kumtambua kwake ni kuchukia tendo la ndoa, kuchukia wanaume, aidha kuchukia wanawake, aidha kuchukia mahusiano Yaani neno mahusiano kwake katika maisha iko kitu anakuwa hakipendi.
Hasa tumeona kama kuna wadada wengine wanakuwa ni watu wa kupenda pombe sana, kutoka sana, wanagombana gombana sana na wapenzi wao. Sometimes huwa tunasema labda ni kutokana na vilevi au vitu ambavyo wanavitumia na mazingira na mavazi ambayo wanakuwa wanavaa. Je, pia majini mahaba huwa yanachangia kwa upande huo kwamba mtu anakuwa hana style ya maneno, anakuwa hata mavazi yake hayana mwelekeo. Yani vitu vya namna hiyo pia huwa vinashirikisha mtu ambaye anakuwa na majini mahaba.
Na majini mahaba wanaanzia katika hatua toka ya usiku mtu anapolala au anapokoga. Mwanaume au mwanamke ambaye anayependa kukaa muda mrefu chooni pasipokuwa na sababu, kujikagua na kujiangalia katika kioo mara kwa mara, unamkaribisha jini mahaba. Mtu ambaye anayependa kufanya tendo la jimai baharini au kukoga mara kwa mara pasipokuwa na sababu, pia unamkaribisha jini mahaba, kwa sababu jini mahaba anapenda mtu anayelala bila ya nguo usiku, anapenda mtu ambaye asiyejistiri vizuri anapokuwa anakoga. Lakini jini mahaba pia anapenda mazingira ya starehe, na ndio maana mtu ambaye anayeota mahaba dalili zake, anaweza akavishwa pete, anaweza akapelekwa katika harusi, anaweza akapelekwa katika sehemu iliyokuwa nzuri yenye mauaridi, yenye kunukia. Kwa hivyo mtu kunywa pombe sio sababu ya kumfanya kwamba majini wasimkatae, kwa sababu wako majini ambao wanapenda kilevi, wanapenda starehe na wanampeleka mtu katika mambo ya starehe ili waweze kuwa naye. Lakini wako majini ambao wanapenda kuona body structure ya mwanamke au body structure ya mwanaume, anapoiona yeye anapata burudani. Lakini pia yuko mwanamke anakwenda katika starehe, starehe yake, burudani yake ni kujiachia na kujirusha, lakini mwanaume akimfata anakuwa mkali, hataki, ila starehe yake imemlazimu kwamba yule jini mahaba akamwambia wewe nenda kajirushe unavyotaka. Lakini ukiingia katika mahusiano na mtu unakuta watu wanarushiana mpaka chupa za bia na matusi makali na nini. Kwa hivyo huyu naye pia anaye jini mahaba ambaye amemuingia katika ubongo wake mkubwa wa medula oblongata. Majini wanapoingia, wapo ambao wanakaa katika ubongo, wako ambao wanakaa katika mdomo, wako ambao wanakaa katika tumbo, wako ambao wanakaa katika joint za miguu, na wako ambao wanakaa katika fikira. Tunaposema fikira ni chuki, yani ukimwona mtu umpendi, ukimwona mwanaume umpendi, ukimwona mwanamke umpendi. Kwa hivyo huyu anakuwa tayari mawazo yake psychologically imeingiwa na vitu vinavyohusiana na kuto kupenda wanaume au kupenda wanaume. Yupo mtu ambaye anapenda wanaume, huyu yeye ana jini ndio tunaliita sasa ashiki. Ashiki ndio jini ambalo linamuingia mtu muda wote, anapenda maswala ya ngono, anapenda maswala ya jimai, yani halidhiki na mme wake, halidhiki na mwenza wake. Yani kwa siku anaweza akatafuta wanaume hata 20, hata watatu, wanne, kwamba ule unasema huyu ana jini la mapenzi, na ni kweli lipo ambalo linamlazimisha kufanya muda wote yale mapenzi, na mtu huyu anahitaji maombi ili asiweze kuwa katika hali kama hiyo.
Wanasema pia mtu akiwa anapenda sana manukato, mtu akiwa anapenda usafi ile sana, au mtu ambaye anapenda nguo nyeupe, mashuka meupe, pia huyu mtu huenda akawa na majini mahaba.
Hapana. Sisi kwetu katika dini yetu ya Kiislamu na imani hata katika Ukristo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-Islamu nadhifun fatanadhafu fa innahu la yadkhulul janna ila nadhifun. Uislamu ni kujisafisha, hakika mtu mchafu hatuweza kuingia peponi ila aliyekuwa msafi. Usafi ni kuanzia moyo wako, tunasema nafsi yako, matendo yako, tunakuja katika mavazi. Mwanamke anatakiwa awe msafi muda wote, mwanaume pia anatakiwa awe msafi muda wote, kwa sababu wako majini wanaopenda mtu msafi na wako majini wanaopenda mtu mchafu. Vipodozi kama vipodozi, manukato, ni kweli kabisa yapo manukato ambayo tunasema aludi, ambao ukijipulizia kupitiliza jini anapenda, na sio jini mahaba, kwa sababu kuna subiani, kuna makata, kuna samsuri, kuna zengefuri, kuna ifrit min aljinni, kuna karnair na majini mbalimbali wanapenda manukato. Lakini yale manukato yanategemea ni manukato ya namna gani. Mara nyingi huwa nawashauri sana mwanamke, ni vyema anapojipamba kupitiliza, anapojipulizia manukato kupitiliza, awe na mwenza wake. Unapokuwa na mwenza wako, majini wana tabia ya wivu kuliko wanadamu. Jini anakwenda na wewe chooni, anakwenda na wewe chumbani, anakwenda na wewe kila kona, lakini wewe mme wako akitoka asubuhi anakuacha nyumbani, Haendi na wewe kazini. Kwa hivyo jini ana wivu, kwa sababu jini ana uwezo wa kuruka hapa mpaka Marekani, kuruka hapa mpaka Saudi Arabia, kuruka hapa mpaka South Africa. Yaani ana uwezo mkubwa wa kudestroy au kufanya jambo lolote. Sasa ana wivu kupitiliza. Kwa hivyo yale manukato unapojipulizia, unamkaribisha yule ashiki, unamkaribisha yule karnair kuwa karibu na wewe. Na ndio maana mara nyingi huwa nawashauri watu, manukato pulizia kwenye nguo, usipulizie kwenye mwili moja kwa moja. Kwa sababu unapopulizia kwenye nguo, unapoivua ile nguo, jini yule anaendelea kuikumbatia ile nguo na kuipenda. Lakini unapojipulizia kwenye mwili wako, body structure yako, jini anaendelea kukukumbatia wewe, na yale majini yanakuja zaidi ya matatu manne, yanakugombania, ili linakutaka, ili linakutaka, litakalofaulu linakuwa tayari limefanikiwa, litakaloshindwa na lenyewe linakuwekea mitego mingine. Kwa hivyo unamkuta mtu katika kichwa chake au katika mwili wake anavurugwa na ndoto za ajabu. Kuna mwingine anaweza akakaa katika daradara, jini likamvizia likafanya naye tendo la jimai, kasinzia kidogo tu, akiamka amechafuka pale pale kwenye daradara. Sio lazima mtu alale. Hii ni jini mahaba, kwa sababu wao wako wengi kuliko sisi, na wao waliumbwa kwa upepo wa moto. Sisi tumeumbwa kwa udongo mkavu wenye kuvunda na wenye kutoa harufu chafu. Kwa hivyo majini wana wivu kuliko wanadamu. Sasa mwanadamu utajichungaje? Ina maana kwamba ukiwa msafi ndio majini wanakufuata, na unatakiwa uwe mchafu. Mwanadamu anatakiwa kuwa msafi, asipitilize kwenye manukato kupitiliza, na haswa wale wadada ambao wakienda ana perfume zaidi ya 20 ameziweka. Kile ni kiwanda, ni malighafi ile ya viumbe. Maanake wewe unavyojipulizia zile zote kwa wakati mmoja, unajenga kitu ambacho wewe hutokijua katika mwili wako. Unajenga ukaribu wa kumkaribisha kiumbe ambaye hutomjua katika mwili wako, na madhara yake ni makubwa. Madhara yake ni nini? Madhara yake unapofanya tendo la jimai mara kwa mara ni kulazimisha wewe kutokuwa na hisia siku utakapokuja kuolewa. Hisia zinakuisha kwa sababu tayari ulishazoea lile tendo la kuingiliwa mara kwa mara nyakati za usiku. Lakini unapokaa katika wakati mzuri, katika ibada, katika hofu ya Mungu, katika kutokujipulizia manukato kupitiliza, katika kutokufanya mambo yasiyostahili, na nguo kama nguo haina madhara. Mfano, wewe umevaa nguo nyekundu, mimi nimevaa nguo ya kawaida, ni watu tu mazingira imetokea kujengeka kwa nguo nyekundu, nguo nyeupe, nguo nyeusi. Nguo kama nguo haina madhara. Nguo kama nguo zina maana yake na mfumo wa nyota na mtu. Hiyo ni mada nyingine tutakuja kuizungumzia. Labda nguo nyekundu ukivaa unakaribisha kitu gani? Nguo nyeupe ukivaa unakaribisha kitu gani? Nguo nyeusi ukivaa unakaribisha kitu gani? Lakini nguo haina madhara. Nguo kama nguo, na wala haiwezi kukuletea jini mahaba. Ila manukato, udi, perfume, spray, ubani, ambao ubani unategemea na ubani gani, kwa sababu ukichoma ubani mashtaka, udi karaha, hivi ni vitu ambavyo ukichoma vinamfukuza jini mahaba. Lakini kuna baadhi ya vitu ukichoma, hata baadhi ya maua nyumbani kwako, kuna baadhi ya maua ushawahi kuyaona, baadhi ya maua yanaleta mfarakano. Mfano German tea, ule mti ambao ni wa Kijerumani, ule ulishazungumzwa sana kwamba mti ule ukiupanda ndani ya nyumba yako na mzizi ukaingia katika nyumba, ukigusa, maelewano ndani ya nyumba yatakuwa sio mazuri, unapelekea kuleta talaka ndani ya ndoa. Na ni kweli hivi vitu vimetokea, nimeshaviona, sio hapa tu, mpaka Ulaya. Ni mti ambao upo na watu wanaupenda kuupanda. Sasa vitu kama hivi
Sasa wanapendaje kuupanda wakati unaharibu?
watu wanaupenda, kwa sababu hata Dar es Salaam nimeuona, sehemu nyingi nimeuona, watu wanazidi kuupenda.
Au hawajui?
Lakini mti ule ni kweli kabisa, maneno ninayosema ni ya kweli na sio uongo. Ingia hapo hata kwenye YouTube yangu au sehemu nyingi, watu ambao niliuzungumzia huu mti, kila ninayemzungumzia anakuambia bwana shekhe, tumeyaona, wako ambao wameukata, wako ambao wameuacha. Ukishashika ndani ya nyumba mzizi wake, ni lazima watu waachane, na kama sio kuachana kabisa, basi mti ule unaleta mpaka kifo.
Kwa hiyo mpaka ukate uondoe kabisa ndio mambo yatakuwa sawa.
Unaukata uondoa kabisa ule mzizi wake, usiguse katika nyumba.
Okay, hii hapa ni The XO na leo tuko na Sheikh Sharif Majini, na kama kulikuwa kuna jambo lolote ungependa kulijua kutoka kwake, namba yake ya simu ni hii hapa ambayo inaonekana hivi sasa kwenye screen, au kama ulikuwa una jambo lingine lolote pia unaweza ukapitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao unaonekana hapa na ukapata kuzungumza naye yeye mwenyewe. Leo tulikuwa tunazungumzia tabia hatarishi ambazo zimekuwa zikitokea kwa wanandoa, kwa wadada, kwa wakaka, na tumekuwa tukizichukulia kama Ni kisaikolojia zaidi, lakini tumeweza kuzungumza na wanasaikolojia, umeweza kuwasikiliza. Lakini pia tumeona kwa upande wa pili kuna swala linaitwa mtu mwenye jini mahaba. Mambo mengi sana huwa yanavurugika kama walivyoweza kumsikiliza hapa Sheikh alivyozungumza. Sasa tutarejea tena tuje tuendelee kusikiliza namna ya vile ambavyo tunaweza tukapata kuyaondoa ama kujikinga na majini mahaba haya.